Kwanza tu niwapongeze wanaharakati wenzangu kwa maamuzi makubwa ambayo binafsi wao waliyachukua kuanzia jana ya kulisemea jambo hili, swala la kikatili, na mtu inasemekana kwamba amefanya ukatili ni kiongozi mkubwa sana, anashika nafasi ya unaibu waziri tena wa katiba na sheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba maamuzi mazuri yaliyofanywa na serikali yetu ya kuweza kumsimamisha kwa muda ama kumtengua kabisa kwenye nafasi yake ni maamuzi mazuri, kwa sababu hata kama kuna viongozi wengine wenye fikra, wenye kufikiria ama kwamba wakiwanyanyasa Watanzania kwa sababu ya nafasi zao kwa hawatachukuliwa hatua, hapana. Kwa huwa nawaambia siku zote, Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi makini, ni kiongozi anayetambua haki na batili. Jambo kama limekwenda kihaki litakwenda kihaki, jambo kama limekosewa ni lazima, hata kama ni kiongozi, aadhibiwe kutokana na makosa yake ambayo yeye ameyafanya. Kiuhalisia, ukimsikiliza mtoto jinsi anavyozungumza kwenye ile klipu, inasisimua na inaumiza. Kwa nini viongozi wakubwa kama wale wanaweza kufanya mambo kama haya? Kama mtu umemuhisi amefanya jambo la tofauti, kuna vyombo vya sheria vipo. Afu isitoshe, kinachostaajabisha ni kiongozi ambaye anajua, ni kiongozi mkubwa anayetambua sheria, ina maana aliamua kuvunja. Mimi nimpongeze tu Mheshimiwa Rais kwa maamuzi makubwa ya kuweza kumsimamisha kazi kiongozi kama huyu, na viongozi wengine wachukue tahadhari kupitia hapo. Kama unakuwa, yani wewe kama jitambua kitu kimoja, kama wewe ni kiongozi, kitu ambacho unachopaswa kukitambua, unapaswa uishi kwa tahadhari kuliko mwananchi wa kawaida. Unapokuwa kiongozi, wewe ni kioo cha jamii. Kwa nini nazungumza ni kioo cha jamii? Ufanye dogo, ufanye kubwa, litakuwa kubwa. Ufanye dogo litakuwa kubwa, ufanye kubwa litakuwa kubwa. Na watu wataishi kutokana na wewe jinsi unavyoishi. Muonekano wako, kuna role model wako wanatamani waishi kama wewe. Sasa ukionyesha tabia za hovyo kama kiongozi, ukionyesha tabia mbovu kama kiongozi, hii ni hatari kubwa sana. Mimi napongeza viongozi wenye tabia za ajabu kama hawa, ni viongozi wa kuweza kushughulikiwa na serikali kwa mfumo huu. Mimi niseme tu wanaharakati wenzangu ambao mlipaza sauti siku ya jana katika mitandao ya Twitter, ninawapongeza, sauti yenu imeweza kufika mahala sahihi. Sauti yenu imeweza kufika sehemu sahihi. Hatuhitaji viongozi wenye kuwatesa wananchi pasipokuwa na sababu. Tunahitaji viongozi mfano wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesikia, amejiridhisha na amechukua maamuzi. Hata ukiongozi aliyefanya mambo hayo, kama kweli aliwatuhumu wale watu ni vile, angewasikiliza, angefuata taratibu zote za nchi zilizowekwa katika nchi yetu, ambapo sasa mwisho wa siku akafanya maamuzi ya kuachia kama ni polisi wafanye jukumu lao. Lakini mimi niseme tu kwamba ni uelewa mdogo. Unapokuwa kiongozi unapaswa uwe na uelewa mpana. Unapokuwa unapaswa kuwa kiongozi unapaswa ufahamu nani anayenitizama. Mimi niseme kwamba kiongozi huyu kupewa adhabu ya kutenguliwa ni heshima kwa Watanzania, kwa maoni yao yamefika sehemu sahihi. Ni kupongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ndio nahakikisha na wahakikishia Watanzania kabisa, Rais Samia Suluhu Hassan tutamuunga mkono usiku na mchana kwa maamuzi mazuri aliyoyachukua ya kumtumbua na kumuondoa kiongozi mwenye roho ngumu, kiongozi asiyekuwa na huruma. Alafu ni mwanamke gani asiyekuwa na huruma mpaka anakuja kufanya umafia? Kama kweli amefanya, na bado adhabu ya Mungu itamfikia.